Frank Onyango, mwalimu mrefu kuliko wote, akuje achukue dakika zake 10. Ukianza tu mimi nitakuwa ni mwenye kubonyeza saa langu, sina upande. Dakika zako zikiisha, mimi nitainuka na nitachukua maiki. Kama utang'ang'ana kurudisha maiki, nitakuzimia. Uwe Muislamu uwe Mkristo, haki itafuatwa.
Aya, sawa kabisa. Nafikiri usianzishe muda kwanza. Jana tulikuwa tumesikizana tutaanza saa 10:30, lakini mwalimu amechelewa. Hii ni Nairobi, kwa hivyo kuna shughuli nyingi, tunamuelewa. Na hii ni mada ambayo haiwezi kuzungumziwa au kujadiliwa kwa dakika 10. Hata nyinyi mnaona dakika 10 ni kidogo sana. Kwa hivyo yale ambayo tunaweza kusema kwa dakika 10 si maneno ambayo yanaweza kujenga hoja ambayo watu wanaweza kuelewa. Lakini kwa sababu dakika 10 ambazo zimepatikana, nitakaa katika Biblia kidogo, mwalimu wangu.
Naam.
Kwa sasa unaweza kuanzisha mada. Sisi tunamkataa Muhammad na tunasema Muhammad hajawahi kutumwa na Mungu, hajawahi, wala katika vitabu vya mbingu hajulikani wala hatambulikani, hata malaika hawamjui. Mwalimu wangu, nisaidie Wakorintho wa kwanza 14:32 kwanza tujenge imada.
Naam. Hiyo Korintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 14:32 nasemaje?
inasema hivi: na roho za manabii huwatii manabii,
Sikiliza. Ati roho za manabii wafanyeje?
huwatii manabii
Kwa hiyo manabii waliotangulia, kama kuna nabii watainuka baadaye, roho aliyewaongoza waliotangulia ndiye watakao muongoza yule ambaye atakuja baadaye.
baadaye,
Maana roho za manabii wote huwatii nani?
huwatii manabii.
Unaona? Kwa hiyo manabii wote wanaongea lugha moja.
Lugha moja.
Mfano, tunaposema Muhammad hajatumwa na Mungu, kwanza Muhammad na Musa hakuna mahali wanapatana, wanagongana. Aje 4:22 Kutoka, Musa unasemaje? Nijenge moja katika Biblia kwanza. Kwa hiyo roho za manabii watii manabii. Leo tukimfufua Musa asimame hapa na tumfufue Muhammad asimame hapa, tuwapatie hoja moja. 4:22 Kutoka inasemaje?
4:22 Kutoka inasema hivi: nawe mwambie Farao,
Twende. Mungu akamwambia Musa, nawe mwambie Farao.
Bwana asema hivi, Israeli mwanangu mimi, Israeli mwanangu mimi,
Ehe. Ate. Kwa hiyo Musa anasema Mungu wake anamwambia Israeli ni nani?
ni mwanangu mimi,
Kwa hiyo Mungu wa Musa ako na nani?
ako na mwana.
Muhammad unasemaje? 601 Qur'ani. Angalia. Sasa kwanza wamepingana. Roho za manabii zinawatii manabii. Jenga hoja 601 Qur'ani Suratul An'am. Piga hiyo kwanza.
Inasema hivi,
Hivi ni vipengele ambavyo tunaangalia. Muhammad ndiye nabii aliyekuja kufundisha kinyume cha manabii waliotangulia. Kwa hiyo tunasema hakutumwa na Mungu. Soma hiyo.
naye ni muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Kwa hiyo awe hali. Kwa hiyo Muhammad anapokuja anapingana na Musa ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana, na Musa anasema Mungu ako na mwana.
Hawezi kuwa na mwana, ako na mwana.
Tunauliza Daudi, soma Zaburi 2:7 alafu ndio tuingie kwingine. Sikiliza.
Zaburi 2:7
Kwa hivyo ninaposema Mungu hakumtuma na kuja kuonyesha, haya soma hiyo.
2:7 inasema hivi, nitaihubiri amri,
Inasema Daudi anasema nitaihubiri amri, Bwana aliniambia.
Bwana aliniambia, ndiyo mwanangu mimi leo nimekuzaa.
Kwa hivyo Daudi anasema Mungu ako na mwana.
Ako na mwana,
Muhammad akakuja akasema hana mwana.
hana mwana.
Sasa nani alimtuma? Hebu tuulize Biblia, manabii waliozungumza katika zamani ni nani aliyekuwa anazungumza ndani yao? Enda Petero wa pili 1:10. Petro wa pili 1:10.
Petro wa pili 1:10 inasema hivi,
1:10. Kwanza tuweke vipengele vizuri ndio tukirudi tuonyeshe sasa alitumwa na nani. Twende. Soma.
Petro wa pili 1:10.
Twende.
Kwa hiyo ndugu,
Petro wa kwanza kwa habari za wokovu huo. Chap chap katika habari.
1:10 inasema hivi, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
Katika habari nini? Nani? Musa, Ibrahimu, manabii wote walitafuta tafuta na wakachunguza chunguza.
ambao tabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao
Endelea. Na aliye subiri. Kwa hiyo Roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii waliongozwa na Roho wa Kristo.
ya manabii wa Kristo wa Kristo.
Roho wa Kristo. Muhammad, wewe unajua habari za Roho. 17:85 Qur'ani, Suratul Bani Israil. Sasa hakutumwa na Mungu. Unaona? Kwa hiyo kwanza yeye habari za Roho Mtakatifu ni mteja hapatikani.
Unaona, hiyo ndio matatizo. Soma hiyo kwanza, 1785 Qur'an.
85 inasema hivi, na wanakuuliza habari ya roho,
Soma. Twende. Wanakuuliza Waislamu Muhammad habari za roho.
sema roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Waambie nani? Nani? Nayo. Kwa hiyo vitu visivyohusika na yaani Waislamu, Muhammad anasema hajui habari za roho.
Habari za roho
Na manabii wote waliongozwa na roho.
na roho wa Kristo.
Kwa hiyo Musa anaposema Mungu ana mwana, aliongozwa na roho wa.
Kristo.
Kwa hiyo Muhammad anaposema Mungu ana mwana, aliongozwa na nani? Kwa hiyo Mungu hakuhusika kumtuma. 479 Qur'ani, piga vitu. Tasubiri hapo majestic plural, tunakuja.
4
479 Suratul Nisa.
79 inasema hivi, inasema wale wanao wabeza
Sasa pale taratibu. Inasema wewe 479 vipi wewe?
4 479
Kwa nini tunasema hakutumwa na Mungu? Soma hiyo.
inasema hivi, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umeyafanya mambo hata yakakufika hayo.
Twende. Mwenyewe. Endelea. Wewe pole pole.
Nasi tumekupeleka kwa watu, tumekupeleka kwa watu, tumekupeleka kwa watu
Nasi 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 tumekupeleka Muhammad kwa watu.
kuwa mtume,
Na wakati wakina nasi walikuwa wanampeleka Muhammad kwa watu kuwa mtume ni.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Kwa hiyo Mungu hakumtuma, ndio kina nasi.
Hakumtuma nasi
Nakuja kuonyesha ndio kina nani baadaye. Kwa hiyo kina nasi wanapomtuma Muhammad, Mwenyezi Mungu alikuwa anaangalia.
anaangalia tu.
Vile mwizi anavunja pale na Mungu anaangalia, si Mungu alimtuma. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo hiki kikundi ni kikundi kigani? Tutakuja kuangalia sehemu ya pili. Kwa hiyo tunaposema Muhammad hakutumwa na Mungu, tuko na ushahidi na tuko na vipengele vingi ya kwamba Muhammad ndiye nabii ambaye alikuja kufundisha kinyume cha manabii waliotangulia. 756 Qur'an. Soma hiyo kwanza.
7 157 inasema hivi,
Changamka. Mwalimu atapitia vipito vio. Jiandae. Twende.
ambao anamfuata mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika.
Asiye. Maliza.
Na inasema hivi, na juu ya hivi na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu,
Na ate na juu ya hivi ya kumbe Muhammad alikuja na mafundisho ya ajabu ya Uislamu.
ya ajabu ya Uislamu,
Kumbe Uislamu uko na mafundisho ya maajabu kama gani?
ya maajabu.
72:1 Qur'ani.
70
Yaani hata ukisikiza ni maajabu tupu. Sikiza hii.
71
Ukisikiza tu ni maajabu. Sijui dakika zimefika ngapi.
Dakika ni 4.
Mingi tu. Sikiza.
71
Ama usome 46:26 Qur'ani. Enda huko 49 46 29 Qur'ani.
46 26
29. Mimi bado sijaonyesha alitumwa na nani, lakini tunakuja kuonyesha. Mimi nakuonyesha vipengele tu ya kwamba Muhammad amegongana na manabii waliotangulia. Hakuna mahali wanaweza kusimama. Soma hiyo.
46 29.
29. Twende.
Nawakumbusha nasema hivi, nawakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na wakumbushe. Ndio. Alafu walisema nini? Nyamazeni. Mapepo hayo, twende.
Na ilipokwisha somwa
Niliposoma Qur'ani kwa mapepo
walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya, na wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa.
nini? Nini? Enyi watu wetu. Majini wanasema walipoenda kwa Muhammad kusikiza Qur'ani, wanasema wamesikiza Qur'ani, kitabu kilichoteremshwa baada ya nani?
Baada ya Musa.
Hata kumbe majini ni wajinga hivi. Kwani Qur'ani iliteremshwa baada ya Musa? Si Musa ameandika kitabu cha Mwanzo kutoka Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, si ndio?
Kabisa.
Si hapo kuna Joshua?
Kabisa.
Si kuna Judges?
Kabisa.
Majini wanasema ni kitabu gani baada ya Musa?
Qur'ani.
Ni wajinga. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo tunaposema Muhammad hakutumwa na Mungu, tuko na ushahidi ya kwamba kwanza ameleta mafundisho ya ajabu ambayo manabii waliotangulia hawakuyafundisha wala hawakuelewana nayo. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo nasi wanapomtuma Muhammad, Mungu alikuwa ni shahidi, alikuwa anaangalia. Alikuwa anaangalia, sawa eh?
Naam.
12 hesabu sasa hiyo. Hesabu 6 12:6. Piga hiyo tumalize.
Kitabu ni kile cha Hesabu.
Hapo ndio tutajenga hoja tukija.
Hesabu 12 12:6 inasema hivi: kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu,
12:6. Twende. Inasemaje? Gani? Akiwepo nabii kati yenu.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Sikiliza, mimi Bwana nitajifunua kwake katika, twende.
Katika maono nitasema naye katika ndoto.
Nitasema naye katika,
Katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Subiri. Kwa hivyo Mungu anasema kukiwa na nabii atajifunua wapi?
Kwa ndoto na maono.
Na nini? Hapo sasa kuna mtihani. Ndoto na maono.
Na maono.
Huyo ni nabii Mungu anamuinua, anatia ndoto na visions and
Na maono. dreams.
Kuja baadaye. Lakini kwanza tauliza ni maono gani aliwahi pewa ama visions. Hiyo ni ya baadaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Hapo kulikuwa upande wa Wakristo, mwalimu anayeitwa Frank Onyango ameonyesha hoja kwa nini amemkataa Muhammadi, na akawa ameweka vipengele vyake ambavyo mwalimu wa Kiislamu atakuja. Lakini kwa sababu mimi ni mwenyekiti na sina upande, hebu tu nipe Qur'ani 49:13. Mimi sina upande, mimi ni mwenyekiti, ninasimamia haki. Maana mwalimu Onyango, ukiona ukweli nenda uvae kanzu na uitwe Osama. Na wewe Abdul Karimu, ukiona ukweli kuja nitakupea hii suti yangu, maana itakutosha tu, na uitwe Paulo, na kesho uanze mtangaze Yesu Kristo.
Kabisa.
Hebu soma 13, kitabu ni cha Qur'ani.
49 inasema hivi: enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote
Ndio, enyi watu, hii ni Qur'ani nasema ya ayuhan nasi inna khalaqnakum, hakika tumekuumbeni nyote
kwa yule mwanamume mmoja
kwa yule mwanaume mmoja Adam,
na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila
ndio, na tumekufanyieni waja'alnakum shu'uban wa kabaila, tumekufanyieni mataifa na makabila
mbalimbali ili mjuane tu,
litaarafu, ili tujuane tu. Basi ndugu yangu ni Mluya, mimi nimetoka Kongo, nimepata uraia Kenya, huyo ni Mjaluo, tujuane tu, si kukejeliana. Kwa hiyo ninakukaribisha na wewe fuata njia ya mwalimu aliyekutangulia, hoja tu. Mimi ni mwenyekiti, mwalimu yeyote atakayerusha matusi nitamsimamisha. Toeni hoja, hawa watu wote ambao wako hapa wafaidike, si kuwakasirisha, wafaidike. Na mwisho wa hoja lazima mshindi apatikane. Je, tutamkubali Muhammadi ama tutaendelea kumkataa? Karibu. Nimeona siku hizi umenona, umeongeza mke wa tano ama vipi?
Haya, asante sana Bwana Paulo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona mmenyamaza? Hii ni salamu bwana.
Alaikum salam.
Asante. Hii salamu maana yake ni amani, kutakiana amani. Assalam maana yake peace. Alaikum iwe juu yenu. Yaani kwa ufupi nasema amani ya Bwana Mungu iwe pamoja nanyi. Ni lugha tu ndio tofauti, ni Kiarabu inatumika lakini maneno ni yale yale. Hata Yesu pia alikuwa anatumia hizo salamu kusalimiana. Kwa hivyo msistaajabu. Kwa hivyo mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu tena ametupatia fursa nyingine, tuko hapa, maana tulikuwa kule juu. Alafu ikafanyika iliyofanyika, watu wakabumburushwa bwana. Lakini lazima Mungu ametupa fursa nyingine ya kutangaza jina lake. Sisi tutaendelea tu, hata tuende mpaka kule Korogocho tutawatangaza tu. Wakikuja hapa tena tutatafuta mali nyingine. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii, na mimi nafurahi kwa sababu tunakutana na Wakristo ambao ni ndugu zangu, kama alivyosema Bwana Paulo alivyotangulia hapa kusoma aya ya Qur'ani. Sisi wote Mungu ametuumba, na mimi nashangaa sana kwa sababu yeye ni Mkristo, anakataa Qur'ani, lakini kufundisha watu anatumia aya ya Qur'ani. Anaambia watu, bwana, tumekuumbeni nyote kwa mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, hawa makabila sio kitu, na anatumia Qur'ani. Kwa hivyo mjue huyu ni Muislamu kisirisiri, anakuja kuwadanganya hapa mchana lakini usiku tunasoma naye Qur'ani huko. Ndio maana anaisoma tena clear, anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Huyu hapa anajulia wapi kama asomi usiku? Lakini kwa sababu lazima avae suti ndio apate sadaka, atakuja tu hapa kwa kazi bana.
Kwa hivyo mimi sishangai, ako tu sawa. Sasa mada ya leo, mada ni nzuri sana. Ndugu yangu Bwana Onyango alichagua mada jana, akasema ya kwamba anataka tujadili nani aliyemtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kama Muislamu, mimi naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, tena ni mwisho wa mitume. Alitumwa na Mwenyezi Mungu mmoja ambaye aliumba mbingu na nchi. Na kama unataka mada, sikiliza Bwana Onyango, kama unataka mada ya kuwa kwa nini Waislamu tunakataa Mungu hana mtoto, weka kesho. Mambo ya kuwa Muhammad kwa sababu anakataa Mungu hana mwana, yeye hafai kuwa mtume wa Mungu, hiyo si hoja. Ukitaka tujadili kwa nini Waislamu wanakataa Mungu hazai, weka kesho tukufahamishe kwani Mungu anazaa. Mungu hazai bana. Hata wewe unajua, hata mtoto mdogo ukimuuliza ambaye kwamba kwa PP2 atakwambia Mungu hazai. Anajua jinsia ya Mungu ni nani? Wewe unajua? Weka hiyo mada kesho nikufundishe. Kwa hivyo mada ya kusema kwamba wao Musa anasema kwamba Mungu ana mtoto, Daudi anasema Mungu ana mtoto, wachana na hiyo maneno. Weka mada hapa kesho tukufahamishe mambo vizuri sasa. Kwa sababu wewe unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu. Umenipata? Na huyo Yesu bado ni Mungu wako. Ndiye alikuumba wewe na ndio mwana wa Mungu, na Mungu hafi, lakini Yesu alikufa kwa ajili yako. Hiyo imani yako imekorogeka sana. Sasa tutaenda polepole. Hii mada tutazungumzia moja baada ya nyingine, naweza kufahamisha kwa nini Waislamu tunakataa Mungu hazai, tunakataa Mungu hawezi kufa hata siku moja. Wewe Mungu wako Yesu alikufa juzi mwezi wa 4 ukamzika. Unakuja kutuambia hapa ndio Mungu tena, wewe vipi? Weka mada hapa nikufahamishe kijana, wacha uoga kupita kando kando, kuja straight. Unasikia? Sasa mada hapa ni kwamba hoja uliotoa, ametoa andiko. Unajua kuna vitu vingine mtu anazungumza ukadhani ni mtu msomi, kumbe ni mtu ambaye kwamba labda shule alienda akachungulia wenzake akisoma, akavaa uniform ndio akahesabiwa miongoni mwa wanafunzi. Kwa sababu hoja unazozitoa weza kumkataa Muhammad kuwa si mtume sio hoja za msingi. Unajaribu kutuambia kwamba Uislamu kwa sababu hatuna roho, Muhammad hawezi kuwa mtume. Wewe roho unayo wewe? Hosea aya 9:7 Hosea, nataka nitoe hiyo. Wewe vipi? Aya 9:7 Hosea, soma andiko, anasema nitoe hiyo. Mimi nilikuwa siendi huko, lakini madamu anataka nitoe, acha nikusomee.
Kumbe alikuwa anaijua. Inasema hivi: ni siku za kupatiliza zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Ehe, inasemaje? Ehe, endelea.
Israeli atayajua hayo.
Hiyo ni Biblia bana. Wewe umesoma Qur'ani. Waislamu sisi hatuna roho. Unajua kuna roho mara mbili. Kila binadamu ako na roho. Hakuna binadamu ambaye kwamba unatembea unanyosha mguu kama hauna roho. Mungu alivyoumba binadamu wako na nafsi na wako na roho. Hiyo ni kitu uko nayo, lakini roho haionekani kwa macho bana. Roho ni kitu huwezi kuona kwa macho, lakini moyo iko hapa. Watu wana confuse kati ya moyo na roho. Moyo, it is the heart. Kazi yake ni kupump damu na kucirculate damu katika mwili mzima, lakini roho ni kitu hakionekani kwa macho. Unanielewa vizuri eh? Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Israeli atajua hayo, endelea.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ehe. Kama ndugu yangu hapa anasema yeye ana roho, sisi hatuna. Kwa hivyo huyu jamaa ni chizi huyu, kulingana na Biblia, sio mambo yangu. Biblia inasema huyo mtu mwenye roho ni nini?
Ni mpumbavu,
Huyo mtu mwenye roho ni nini?
ana wazimu.
Kwa hivyo ndugu yangu, mpelekeni Mathare hapa, angaliwe kichwa vizuri. Huenda waya moja imekatika na mnakaa naye hapa nakuja kuongea na nyinyi. Kwa sababu hata siku moja Kibaki alienda pale Mathare akaambia watu mimi ndio president wenu. Wakasema wacha wewe, tuko mpaka na Obama huku ndani. Hao ni machizi wanazungumza. Kwa hivyo sasa hoja hapo kwamba anaitoa kwamba Muhammad si mtume sio hoja ya msingi. Watu kukosa roho kusema kwamba Uislamu elimu ya roho tuko nayo kidogo haimaanishi kwamba Muhammad sio mtume wa Mungu. Jambo la msingi hapa ambalo kwamba alilitoa hapa katika Qur'an sura ya 4 aya 79. Naomba unisomee Qur'ani sura ya 4 aya 79, alafu nikufundishe lugha kwa sababu ni kama lugha hujui. Qur'ani inasema vizuri, wama asabaka min musibatin ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wama asabaka min musibatin fa min nafsik. Hebu soma andiko 4:79 Qur'ani.
4:79 inasema hivi:
Ehe, ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako
Endelea. Wama asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Ehe,
mwenyewe. Umeyafanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
endelea. Pole pole. Mungu anasema wa arsalnaka linnasi rasulan wa kafa billahi shahida. Mungu anasema katika hii aya kwamba nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume
kwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Kinachokusumbua wewe ni lugha. Andiko liko sawa kabisa. Mungu anasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Katika lugha, kama ungekuwa umesoma lugha, kuna lugha ambayo kwamba hata Yesu pia mwenyewe ameitumia. Na ukikuja katika Biblia pia vile vile lugha hii Mungu ameitumia. Lugha ya wingi Mungu hutumia siku zote. Hebu Mwanzo 1:26 inasemaje?
Mwanzo 1:26
Sasa unasema kwamba Mungu anasema nasi, nasi kwa sababu ni wengi. Mungu si wengi, Mungu ni mmoja. Lakini ni lugha ambayo kwamba Mungu anatumia. Inasemaje?
inasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ehe. Mungu akasema, twende polepole. Mungu akasema na tufanye, tufanye si ni wingi? Ama Mungu ni wangapi? Wakristo nyinyi mko na Mungu wangapi? Si Mungu ni mmoja? Lakini Mungu anasema na tufanye, anatumia wingi. Mbona hajawaonesha hayo katika Biblia? Mungu anasema na tufanye mtu katika mfano
Wetu.
wetu. Kwani Mungu ni wengi hapa alikuwa anafanya mtu? Mungu ni mmoja peke yake. Ni lugha ambayo kwamba kijana hajafahamu, na akitaka nitamfundisha lugha kwa nini Mungu anatumia plural akijisifia mwenyewe. Sasa Mungu anasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mungu ni shahidi. Mungu kuwa yeye ni shahidi kuwa yeye amemtuma mtume wake haimaanishi kwamba kuna nasi ambayo kwamba amemtuma Muhammad na Mungu ako pale shahidi wake. Hapana, ni Mungu peke yake ambaye kwamba anazungumza na ni lugha, anatumia lugha ambayo kwamba hata Yesu mwenyewe aliitumia katika Biblia. Hebu kitabu cha Yohana 17:3, sikiliza lugha hiyo. Yesu anazungumza mwenyewe, ataashiria ni kana kwamba anaashiria mtu mwingine, lakini bado anajizungumzia yeye mwenyewe. Inasemaje 17:3 kitabu cha Yohana? Lugha ambayo kwamba hata Yesu anaitumia ni lugha, ndugu yangu, hujui. Rudi darasani, it is never too late. Hata wanafunzi warefu pia darasani wapo. Kama vile alivyosema ndugu yangu kwamba wewe you are the tallest preacher. Unaipate? It doesn't matter. Wewe rudi darasani, lugha ninakupiga chenga, utaelewa Qur'an. Inasemaje?
Inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu,
Ehe. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
wakujua Mungu wa pekee wa kweli
Twende polepole. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo aliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyefanyaje?
Uliyemtuma.
Uliyefanyaje?
Uliyemtuma.
Anayezungumza ni nani? Ni Yesu, sawa?
Naam.
Yesu anasema uliye mtu, anaashiria mtu mwingine ama ni yeye mwenyewe?
Uliyemtuma
Si ni yeye mwenyewe?
ni yeye. Naam.
Kwa hivyo ni lugha bana. Sikiliza ndugu yangu. Mungu akisema kwamba nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mungu ni shahidi, it doesn't mean kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja hapo. Wala Mungu ni mwingine ambaye kwamba anatuma na nasi ni watu wengine. Ni Mungu ni mmoja peke yake. Lugha ndio hujui. Njoo hapa nitakufunza mpaka lugha. Dakika ngapi zimebaki? Dakika mbili. Dakika mbili zinaposoma Qur'an sura 29 48, 48 29 Qur'an.
29
48 29 Qur'an. Alafu naomba kwanza anza na 48 29 Qur'an nasemaje?
48 26 29 inasema hivi,
29. Sikizeni vizuri sasa. Amekuja hapa akasema kwamba Muhammad si mtume wa Mungu. Andiko limekauka ile Qur'an. Inasemaje?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa nani?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa nani?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kuja hapo tu andiko si mtume wa Mwenyezi Mungu. Andiko limekauka tena inasema wazi Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan ila akhir al-aya. Kwa hivyo aya imekauka. Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maandiko yako wazi. Wewe huwezi pinga kuwa Muhammad si mtume wa Mungu, labda uje uweke vikwazo, sijui majini, mashetani, njoo upandike hapa, mimi niko nakusubiri hapa, wala sina wasiwasi. Lakini Muhammad atabaki ni mtume wa Mungu, kubali ukatae, Muhammad ni mtume wa Mungu, hatuna shaka nalo. Kwa hivyo inabaki ndugu yangu mchairman, naomba uje hapa tueleze mkutano, mlete kijana tena afasiri kina nasi ni nani, alafu na mimi pia nirudi nimuoneshe mambo fulani ambayo kwamba nimemwekea mtego. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msomaji huko maana mimi ni mwenyekiti na nimesikia kijana amefunguka kweli.
Nipo,
Acha nitoe salamu kwa walimu wangu. Ayubu 11 mstari wake wa pili inasemaje?
Kitabu ni kile cha Ayubu. Ayubu ngapi?
11 mstari wake wa pili.
11 mstari wake ni wa pili. Inasema hivi. 11 mstari wake ni wa pili.
Ndio.
Je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Je, Wingi wa maneno usijibiwe?
Na mtu aliyejaa maneno, je, ahesabiwe kuwa ana haki?
Mtu akijaa maneno tumkubalie tu. Mwalimu Isaac, karibu.
Haya, nashukuru sana. Kwanza kijana ambaye ametoka hapa, kijana mwenzangu, kama angemsikiliza vizuri mwalimu aliyetangulia, ungefanya tu maamuzi na ukubali ya kwamba Muhammad sio mtume wa Mungu.
Ile kitu nimeona ni kuja kulalamika. Kwanza umeanzia kwa roho, ukaenda kwa Hosea. Kwani nikuulize, si kuna roho aina mbili, kuna roho mbaya na roho mzuri?
Na roho mzuri ni roho mbaya.
Ule kwa Hosea ni roho mbaya, lakini sisi tulikuwa tunazungumzia roho wa tofautisha kijana.
Roho wa Yesu
Kitu kingine ya pili, namshukuru amekubali leo Yesu aliko, maana amesema Yesu amekufa.
alikufa, amekufa,
Hiyo barikiwe sana. Sasa sijui utaruka lini, maana tayari umeshamaliza mjadala.
imerekodiwa.
Alafu ya tatu akawa ameomba kesho tujadili Yesu kama mwana wa Mungu.
Sasa Yesu kama mwana wa Mungu.
Hiyo pia tutajadili kesho, tumesikia. Sasa acha tukuje kwa hoja zake. Hoja zake. Hoja yenye mwalimu aliacha hapa. Hebu nisaidie Qur'an 4:79 Qur'an. Sikiliza hiyo hoja. Haujavunja hiyo hoja. Haujaivunja kabisa. Acha nikurudie mara ya pili alafu tukungojee mara ya tatu tuone utapita aje. Soma hiyo.
Inasema hivi, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Sasa Kiswahili iko simple and clear. Inasema wema uliokufikia wewe Muhammad umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia Muhammad umetoka nafsini mwako
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufikia hayo.
mwenyewe, umefanya hata yakakufika hayo.
Nasi
Sasa sikiliza, hapa ndio kuna kizaazaa, hapa ndio kuna kipingamizi yetu kukataa mtume sio mtume wa Mungu.
si mtume wa Mungu,
Maana kuna kikosi kinaitwa Nase,
tumekutoka kwa watu kuwa mtume,
tumekutuma kwa watu kuwa mtume.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Kumbe wakati huo kina Nasi sio shahidi, kina Nasi ndio walimtoa Mwenyezi Mungu akiwa.
Sio mashahidi ndio walimtuma akiwa shahidi.
Ukirudi mara ya tatu tuambie hawa kina Nasi ni akina na.
Ni akina nani?
Akaja akasema Mungu anaongea kwa wingi, akasema moja kitabu cha Mwanzo ya mstari wake wa 26. Hebu soma hapo.
Inasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema, Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, anaongea na nani? 17 Yohana Injili mstari wake wa 5. Usiingize nasi ya Qur'an upeleke kwa Biblia, hiyo haiingiani. Hiyo ni kama mbingu na dunia. Maana nasi ya Qur'an ni tofauti na ya Biblia. Sikiliza, soma.
Inasema hivi, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, Yesu anasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao
kwa utukufu ule niliokuwa pamoja nawe.
pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kumbe Mungu alikuwa na nani?
Na Yesu
Wakiumba, ndio akamwambia acha tumuumbe mtu kwa mfano we.
kwa mfano wetu
Walikuwa wawili, Yesu na mwana, Yesu na Baba.
na babake
Hao ndio kina nasi wa Biblia. Sasa hawa wa Qur'ani ni kina nane? 72:1 Qur'ani. Unaweka hapo wingi. Kwani Mungu alisema wapi naongeanga kwa wingi? Mungu si muongo bwana. Unaleta mafundisho ya shule hapa. Mungu akisema moja ni kwake hakuna kubadilika.
ni moja, hakuna kubadilika.
Wacha tuone hao kina nasi. Unajificha kwa shamba la njugu na mwagongo inaonekana. Soma.
Usikie, inasema hivi, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
Soma. Sema. Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
hakika tumesikiliza Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu,
Majini wakasema Qur'ani inaongoza katika uongofu.
katika uongofu.
Teremka.
Kwa hivyo tumeiamini,
Kwa hivyo majini wakaamini Qur'ani,
wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
wakasema tutamshirikisha yeyote na Mola wetu.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika teremka. Teremka.
4:14 inasema hivi, nasi
Soma. Ati nini? Ati nini? Kumbe nasi kwa Qur'ani ni akina nani?
ni majini,
Mbona ungesema hivi? Ungesoma hiyo. Kumbe nasi ni nani?
ni majini Muhammad
Walimtuma Muhammad. Wacha tuhakikishe ukupanga mkali ukurasa wake wa 22. Kupanga mkali ukurasa wake wa 22. Si hawa naamini Mtume Muhammad alipata utume akiwa pangoni.
Kabisa.
Sasa tumfuate huko. Soma hiyo. Kurasa wa 22.
Inasema hivi, Ibn Mas'ud amesimulia, tulikuwa pamoja na mtume usiku mmoja,
Ibn Mas'ud amesimulia nini? Hawa ni wanafunzi maswahaba wa mtume, walikuwa pamoja na yeye usiku mmoja, mara wakamkosa.
mara tukamkosa.
Yaani mko na mtu alafu mnasikia jamaa yuko, ni kama vile tuko hivi mmekaa hivi unasikia Franka yuko, Wewe utafikiriaje? Alafu
Tukamtafuta katika majengo na mabonde,
wakamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema nini?
tukasema ameuawa.
Wakasema labda jamaa ameuawa.
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu, kulipopambazuka mara tukamwona akija akitokea upande wa Hira.
Kulipopambazuka wanamuona jamaa anakuja akitokea upande wa na huko Hira, ndio hao Waislamu wanaamini alipata yaani alipata wahai.
Utume huko.
Alafu wakamwambia nini?
Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta
Ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta usiku wote wala hatukukupata.
wala hatukukupata. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Teremka.
Akasema, nilijua na mhitaji wa majini, nilijua na mhitaji wa majini,
Mtume akasema ati nini? Nilijua na bosi wa na hao mamajini ndio wanasema kwa Qur'ani sisi ndio na.
nasi na majini.
Kwa hivyo Muhammad alitumwa na, ndio maana tunakataa utume wake. Utume wake tunaukataa. Alafu kwa kule pango alikuwa anafinywa mambavu akipewa ujumbe. Ikra, oi, anafinya, napiga nduru. Ikra, oi. Sikia sasa, soma hii barua hii Mamadia. Soma hiyo, mahali nakuwekea kamba. Sikiliza. Hakuna mtume wa Mungu amewahi finywa mbavu akipewa ujumbe. Kuanzia Musa alipopewa ujumbe na Mungu hajawahi finywa. Ni Muhammad peke yake ndiye amevunja rekodi ya kufinywa mbavu katika mitume, na ni muongo. Soma hiyo.
Inasema hivi, ambao wanamfuata mtume
Sikiliza sasa. Sasa Qur'ani yenyewe inasema ambao hawa wanamfuata mtume, nabii aliye umi, yani
nabii aliye umi, yani Mtume Muhammad SAW.
Mtume Muhammad SAW. Soma maana yake.
Inasema hivi, neno umi maana yake ni anayehusiana na mama,
Neno umi maana yake ni anayehusiana na mama, yani
yani asiye na kosa kama alivyo mtoto anavyonyonya kifuani pa mama yake.
teremka.
Neno hilo pia maana yake ni mtu
Neno hiyo umi maana yake pia ni mtu,
hasa Mwarabu asiye na kitabu, asiye na kitabu, asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
haswa Mwarabu asiye na nini, asiye na nini. Teremka. Kumbe hata hii kitabu hakijateremshwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu,
Hiyo kenye kimebeba ujumbe wa Muhammad, maana yake umi ni mtu aliye na kitabu ambaye kijatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu
Kumbe hata Waislamu wanatusaidia, wanasema mtume Muhammad si mtume wa Mungu, hajatumwa na Mungu.
si mtume wa Mungu.
Sasa yeye alipokuja, Mtume Muhammad alipokuja alifinywa mbavu, na Mungu alikuwa amesema nitakuongea na yeye katika ndoto. Hebu nisaidie 12 mstari wa 5. Sikiliza hiyo. Tunakataa kwa hoja utume wa Muhammad, hatukatai tu kwa kelele, maana Mungu ako na principle ya kuongea na manabii. Soma hiyo Hesabu 12:5.
Hesabu 12:5. Biblia Takatifu inasema hivi, inasema Bwana akashuka katika nguzo ya wingu
Teremka. Bwana akashuka katika nguzo la wingu,
akasimama pale mlangoni pa hema,
akasimama katika mlangoni pa hema, akaita Haruni na Miriamu, akasema nini?
akawaita Haruni na Miriamu, na wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu,
Teremka. Hakiwapo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika.
Katika maono ya kwanza nitasema naye katika ndoto.
Hiyo ni kitu ya kwa. Ya pili, nitasema naye katika.
Katika ndoto.
Hapo kuna kufinywa, hapo kuna kufinywa.
Hapana. Hapana.
Ukija hapo tuambie nabii mgani alifinywa kando na Muhammad. Sasa ni nani walimtuma? Maisha ya mtume ukurasa wake wa 9. Soma.
Inasema hivi.
Wale waliomtuma ndio hao. Tumeona wa kwanza kina Nasi, majini, wengine ni akina nani? Soma hiyo.
Inasema hivi, huyu padri Baria alikuwa mwanachuoni mkubwa wa Kinasara
Huyo Padri Baria alikuwa mwanachuoni wa Kinasara, alimbashiria utume.
na alimbashiri mtume, lakini yeye hakuwahi kumwamini alipopata utume.
Kumbe aliyembashiria Muhammad, yani aliyemfanya kuwa mtume ni nani?
Ni padri
Padri. Padri ni wa kanisa gani?
Katoliki.
Hao ndio mabingwa wenu. Ndio naona mnavaa rinda, nao pia wanavaa kofia kubwa.
Rinda
Baba yao Vatican anavaa kofia kado.
kadogo.
Baba yenu huyo, huyo ndio aliwaanzishia, huyo ndio wa pili. Majini wa kwanza, wa pili ni
Waislamu
mapadri. Sasa mwalimu aliyekuja akawa kukuwekea msingi ya kwamba roho inawatii wengine. Sasa lazima tupime roho hiyo ya manabii ili tujue nabii wa kweli ni nani na nabii wa uongo ni nani.
Ni nani?
Maana sisi hatuwezi tukatumia akili zetu. Yakobo 5 mstari wake wa 10.
Yakobo 5 mstari wake wa 10.
Yakobo. Kitabu ni kile cha Yakobo 5.
Hatumkatai Mtume Muhammad kwa sababu yeye ni Mwarabu, hapana, tunamkataa kwa hoja. Dakika zimeisha, soma hiyo.
Inasema hivi, inasema ndugu, watoeni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano, wawe mfano.
Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe nini? Kwa hivyo tunaangalia mfano wa Musa, tunafananisha na Muhammad kama zinaingia, kama haziingiani hiyo ni wa uo.
Kama zinaingiana na uongo,
Maana roho aliyewatuma hao manabii ni roho mmoja, na tumeona huyo roho mmoja aliyetuma kina Musa na roho aliyetuma Muhammad ni tofauti.
ni roho moja, ni tofauti.
Kwa hivyo huyo hawezi kuwa nabii wa Mungu.
Nabii wa Mungu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatari sana.
lazima hapa kuingiza tena.
Mimi neno moja ambayo nimesikia, kuna jamaa alikuwa padri akaambia Muhammad jibashirie. Hatari sana. Ukiona mtu anajibashiria ujue kuna hatari, kwa sababu mimi ni mwenyekiti 18:10 Kumbukumbu la Taurati. Kwa hiyo ukisikia tu mtu anamwambia jibashirie na akabashiri, yeye na wale wa kukimbia usiku, mimi sijasema mtu, wale wa kukimbia usiku ni kitu kimoja. Hebu soma.
Inasema hivi, yasionekana kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu anagae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi.
Asionekane kwako, ndio. Ndio. Oh, kumbe mwenye kubashiri na wale wa kukimbia usiku wanaitwaje?
Mchawi.
Si mimi, kwa sababu mimi ni mwenyekiti. Mwalimu Abdul Karim, ninakuomba tu dakika moja niongee kwanza na Wakristo kisha nikupie nafasi. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani hii maiki, hii mada ni tamu. Ningeliomba kesho walimu wa upande wote mbili, mwalimu wa Kiislamu akuje kwa masaa, maana hii mada ni pana. Hii ni kama walimu wanaogopa kufungua mada kwa sababu ya masaa. Tukuje tuizungumzie vizuri. Mada ya Yesu mwana wa Mungu, hata ukiitaka, si tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, hatuna shida. Sisi ukituambia Yesu ni mwana wa Mungu hatuna shida. Lakini hii ya Muhammad kwanza ndio hawa Wakristo wangapi wanajua Muhammad? Si unaona hawamjui. Wakristo wangapi wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Si unaona. Hii ya Muhammad ndio tungekazia kwanza, baadaye tuje. Wakristo, kama jinsi mnavyoona hapa tunaposimama hapa kuhubiri, tunashukuru Mungu maana ametupea nafasi hii tuhubiri, si ni ukweli? Na kazi yetu ni kuhubiri ukweli. Maana najua kuna wengine ambao wanashangaa hao wametoka wapi. Hii ni kazi yetu ambayo tunafanya Januari hadi Januari. Venye wewe unaamka asubuhi unaenda kwa kibarua, unaenda mahali kwenye unafanya kazi. Lakini sisi tumejitolea kuhubiri ukweli na ukweli pekee bila kuogopa mtu, hata kama itatugharimu maisha, tuko tayari kuhubiri kitu ambacho hatujaruhusiwa na maandiko kutukana mtu. Lakini ukisikia maandiko yanasema ukasema yanakutusi, hatuwezi kuambia pole. Tunachokuambia nenda kwako ukunywe maji ulale, na kesho ukiamka utapata Biblia ni hivyo hivyo, haitabadilika. Lakini pia na sisi tunahitaji sapoti yenu ili tuendelee kuwa hapa, maana tunatumia jenereta na jenereta inakunywa mafuta, si ni ukweli? Na ni nyinyi pekee ndio mnaweza sapoti hii kazi. Tukaona ni vizuri kama mtu yule ambaye anajua kazi inayofanyika hapa ni ya Mungu. Unajua anaanza enda, msiende, hata kama hauna kitu usiende, maana Mungu ndiye anajua. Na kama ulikuwa na ile ambayo unaweza toa na unaenda pia, wewe kama unajua pesa yako si ya Mungu na haiwezi fanya kazi ya Mungu, uende. Maana kuna watu wananunua ukimwi kwa pesa yao, si ni ukweli? Anatoka hapa atachukua malaya atamlipa na baadaye anamwachia ukimwi. Huyo anapata hasara, hasara ya duniani na hasara ya wapi? Ya mbinguni. Lakini yule ambaye atatoa pesa yake ifanye kazi ya Mungu, huyo hawezi regret. Hebu mtu ambaye ako na shilingi 100, unaona ya kwamba anaweza fanya hii kazi ya Mungu, piga tu hatua uje tuwekee hapo.
Kisha tukaribishe mwalimu wa Kiislamu dakika zake 10, shilingi 100. Wewe unasema mimi nina 100 yangu, acha niitoe kwa ajili ya Mungu. Leo hii shilingi 100 si kitu kwa maisha ambayo tunayoishi, lakini mbele ya Mungu ukitoa shilingi 100 na mtu ahubiriwe na amini, na wewe utaandikiwa kama mtu aliyehubiri. Mimi nimezaliwa nikiwa Muislamu kwa baba na mama. Ndio maana huyo jamaa alishangaa, huyu jamaa anasomaje Kiarabu? Nilisomeshwa na wazazi nikiwa mdogo. Baadaye nilipoona kwa Uislamu hakuna matumaini ya uzima, nikawa Mkristo. Na mimi kuwa Mkristo lazima nitetee imani yangu hata kama itanigharimu maisha, kitu ambacho siwezi fanya. Siwezi chukia Muislamu kwa ajili ya dini kwa sababu babangu ni Muislamu, lakini Muislamu siwezi enda naye kwa nyumba moja ya ibada. Lakini huyu mwalimu akikosa fea, kama niko na fea nitampea kama mwanadamu, lakini Allahu Akbar, Allahu Akbar, twende tusali, namwambia huko siendi, kwa sababu huko kwangu hakuna matumaini ya uzima. Hebu nani atatupia shilingi 100? Shilingi 100. Piga tu hatua mahali hapo, nasema mimi nitapea hawa watumishi shilingi 100 kwa ajili ya Mungu. Hii kazi ambayo unafanya usituone sisi, ni kazi ya Mungu ambayo unafanya. Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akubariki kaka yangu unapofanya kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu ambayo tunaifanya. Na unapofanya hii kazi, kuna mtu anafikiria yeye asipotoa watu hawatahubiri. Huwezi nyamazisha sauti ya Mungu, maana usipokuwa injili itaendelea, na ukiwa injili itaendelea, bora uwe. Maana utakataa kutoa ili kesho usituone hapa, utakuja unatuona hapa roho inakuuma bure. Kwa hiyo afadhali utoe ili tukiwa hapa unasema amina. Hapa sisi tunahubiri ukweli na ukweli tu. Hata ukitupea milioni ya pesa hatutakubembeleza kama hauko kwa ukweli. Kama wewe ni mwizi, tutataja kwa jina, acha wizi, itakuuma, lakini baadaye njia pekee ya kuepuka ukweli ni kukubali ukweli. Njia pekee ya kuepuka ukweli ni kufanya nini? Ni kukubali ukweli. Maana ukipingana na ukweli utaumia. Sawa. Mwalimu wa Kiislamu anasema saa ya sala kwake imepita, lakini sisi tunaendelea. Kesho atakuja mapema tuendelee na mada. Ndugu zangu, hebu Mwalimu Isaac kuja uniambie nini iko hapa ili tukaribishe tu mwalimu mara moja tuendelee na mambo mengine, ama ni aje Mwalimu Frank? Ili tukukaribishe tu mara moja uendelee na mambo mengine. Hebu kuja uniambie. Na maana Sabato imeingia, kuna vitabu ambazo tulikuwa nazo za mafundisho kwa shilingi 50. Yeyote ambaye anaweza zihitaji anaweza kuja niona ili apate kitabu hiki shilingi 50, ambayo hauwezi patana na mtu yeyote ambaye anaipinga Biblia ushindwe kumhubiri. Kitabu pekee. Nani mtu wa mwisho? Tuko na shilingi 500, tufikishe hata shilingi 1000 ili jenereta yetu ipate mafuta. Sisi wengine walimu mtatembea na mguu. Utatembea na mguu lakini jenereta ipate mafuta. Kaka, Mungu akubariki unapofanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki. Mungu akubariki unapofanya kazi ya Mungu. Nani mwingine ambaye anasema mimi nilikuwa nimebaki hata na 20 niongezee hawa watu wa Mungu? Unajua, acha nikwambie, kuna mtu mwenye saa hizi akisikia tunaitisha pesa kuhubiri anakataa. Lakini huyu mtu yeye mwenyewe akitoka hapa anatumia msichana 1000 na anamwambia please babe, utanunua switi. Kuna switi 1000. Kuna switi 1000. Yaani unapeana pesa yako mahali kwenye haitarudia na unaomba msamaha, kuliko kutoa pesa yako ifanye kazi ya Mungu. Maana atakayekumbuka kazi yako ni Mungu. Mimi sina cha kukulipa, lakini ukifanya kazi ya Mungu, Mungu naye atakumbuka kazi yako. Mwalimu wangu hapa tuko na shilingi 650. Nani atatupea shilingi 50 Tueneze tu 1000, maana mimi najua shida. Na kama njia rahisi, kama kuna mtu ambaye anaweza jitoa atuambie, mimi nitawapea mafuta ya kesho, hata tuwezi omba, maana tunaomba ili tupate mafuta. Kwa hiyo kama wewe unaweza enda tu hapo kwa petrol station, generator yetu tuwekee mafuta, sisi tutakuwa ni wenye kushukuru. Nani atatupea shilingi 50? Basi acha nipee mwalimu aendelee. Haujakuwa tayari?